Shughuli za masomo katika shule zote za msingi nchini huenda zikakatizwa kuanzia kesho iwapo serikali haitoingilia kati na kuwapa walimu nyongeza na marupurupu wanayotaka.
Wakizungumza wakati wa kutoa makataa ya saa 12 yanayotarajiwa kuisha saa 6 usiku wa leo, viongozi wakuu wa chama cha walimu humu nchini KNUT wamewataka walimu kutoingia darasani ifikapo hapo kesho.
Tangazo la KNUT linajiri wakati majadiliano mengine ya asubuhi baina ya vyama vya walimu na serikali kugonga mwamba baada ya serikali kupuuzilia mbali mkataba wa mwaka wa 1997.
Ali Manzu na taarifa zaidi.
Kutoka saa 6 ya usiku tutakuwa tumelipa deni ya notice. Kwa hivyo mgomo utaanza dakika moja baada ya saa 6 usiku.
Ni kauli iliyotangazwa hii leo baada ya awamu ya kwanza majadiliano yao na serikali asubuhi kugonga mwamba. Muungano wa walimu nchini KNUT ulighadhabishwa mno na hatua ya serikali kusema mkataba wao wa mwaka 1997 umepitwa na wakati.
Chama,
Miongoni mwa matakwa ya walimu ni nyongeza ya mishahara ya marupurupu ya nyumba ikiwa ni 50%, 20% ya nyongeza marupurupu ya matibabu na pia kusawazishwa kwa kiwango cha marupurupu ya usafiri sawia na wafanyikazi wengine wa serikali.
Before we went to the general elections, the potential problems in the sector and in the teaching service was number one, allowances for teachers, number two, employment of sufficient teachers, among many other issues. But of late, and after the general election, we have seen a flagship program.
Kwa takriban miaka 16 iliyopita, jamii ya walimu nchini wamekuwa wakisukuma mahitaji yao kuafikiwa na serikali za nyuma, lakini kufikia sasa bado hayajatimizwa.
we are asking the government to reorganize itself so that it can pay in the total. And please let it be known, it must be paid in total. And we are not in any position to negotiate with anybody. Why? There is no office we have not gone.
Aidha, chama cha KNUT kimesukumwa zaidi kufanya mgomo kutokana na mapendekezo yaliyochangiwa na chama chao kukosa kupewa kipaumbele kwenye bajeti, huku wakisisitiza kuwa hawaupingi ule mradi wa serikali ya Jubilee wa kusambaza vipakatalishi.
Tumejaribu kupeleka kila wakati inaitana mazungumzo moja, na hata ile chumba unakaa huwezi pata pahali unaweza kaa na
Tumeona walikadiria bilioni 53 kwa ile inaitwa tarakilishi laptops, na hiyo haikuwa priority ya sekta. Hatukatai hiyo, inaweza letwa baadaye baada ya walimu kulipwa marupurupu yao yote.
Sasa chama cha KNUT kitajiunga na walimu wenzao wa shule za upili KUPPET ambao mgomo wao ulianza wiki iliyopita. Namna huku ikiwa imesalia chini ya saa 5 makataa rasmi ya chama cha walimu nchini KNUT kukamilika, kinachosubiriwa sasa kuonekana na wananchi ni iwapo mgomo huo utaanza, hali ambayo itaathiri elimu hususan kwa wanafunzi katika shule za msingi. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.